Yes, leo tunamwangalia mwenetu fulani hivi anafahamika kwa jina la Sharifu, lakini nikisema Sharifu watu wengi wanaweza simuelewe. Anafahamika kwa jina la Darasa CMG. Huyu mwanamume bwana ana desturi yake moja hivi. Anaweza akakaa miaka miwili, miaka mitatu, alafu akija anakuja na vibe la kufa mtu. Hebu niambie basi kama na wewe kuna msanii ambaye unamkubali kabisa anaweza akakausha ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, alafu akija anakuja na kitu kizito mpaka unasema yes, nimemsamea ukimya yake wote. Tunakumbuka kuna mwanaume fulani hivi alikuwa na yes, mwanaume huyu anafahamika kwa jina la King Kiba. Alikiba alikaa kimya muda mrefu sana mpaka watu wakasema yes, Ali amepotea, amepotea, lakini alivyokuja akaja na Mwana Dar es Salaam. Yani Mwana Dar es Salaam ilikuwa kama ndo ngoma fulani imemrudisha Ali kwenye dunia yake. Lakini sio kwamba watu walikuwa wanaamini hawezi, lakini waliamini unaweza ukapotea na kipaji chako alafu watu wengine wasijue umepotelea wapi. Kuna mwanaume huyu hapa sasa ndo tunamzungumzia leo, huyu bwana Sharifu aka CMG Darasa. Huyu bwana anaweza akatulia ndani ya miaka miwili, mwaka mmoja, alafu akija anakuja kwa kishindo kizito. Kama tunavuta kumbukumbu vizuri, Darasa alishai kukaa miaka mingi, kama si mitatu basi ni miwili, na mpaka watu wakaanza kumzushia mambo mawili matatu kwamba sasa hivi ameshaanza kuingia kwenye urahibu wa madawa ya kulevya na nini, lakini hakuongea kitu chochote. Alafu alivyokuja akaja na maisha na muziki. Nafikiri hata tuliokuwa tumemsema vibaya pale pale tukamwomba radhi, kama sio ya kumtamkia live basi moyoni tukawa tumesema Darasa tusamee, kwa sababu ile maisha na muziki alikuja kutufunga midomo watu wengi sana. Alafu baada hapo ametuacha tena, amepotea. Amepotea, amekaa, baadaye akarudi tena na amefanya vizuri sana. Na mara ya mwisho ndo kama mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, miaka miwili hivi amepotea tena. Alivyopotea safari amerudi. Amerudi amekutana na vibe fulani lakini Mr. DJ Ali B, Mr. Asumani, ameanza naye, ameruka naye. Tunaamini kabisa kwamba sasa hivi kuna, ukiachana na music, kuna watu ambao wanachangamsha soko la music na soko la entertainment kwa ujumla. Tukiwa tunazungumzia kina Mwijaku, kina Baba Levo. Amekuja DJ huyu hapa na vibe kubwa sana mpaka wasanii wenyewe wanasanda. Ali B tumeshangaa kumuona na CMG Darasa, kwa sababu Darasa sio mambo yake, mtu fulani wa mikausho mikali, lakini amechungulia akagundua DJ Ali B ana kitu cha ziada, anaweza akamweka na songi lake likafanya vizuri. Tumeona baada ya kumweka Ali amechangamsha ngoma fulani hivi imekuwa ina vibe. Ukiachana na hiyo, pia amedondosha mkwaju mwingine ambaye unaenda kwa jina la Nobody. Nobody inafanya vizuri sana mtaani. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye anaweza akapotea miaka miwili mitatu, alafu akirudi anakuja na vibe lake. Hebu tuambie wewe mtazamaji wa VIP Media, ni msanii gani ambaye unaamini kabisa anaweza kakaa kimya kirefu alafu akija anakuja na vibe ambalo anaweza akafunika hata waliokuwa kwenye trending na mambo kama hayo, akachukua nafasi zao? Mi binafsi namkubali sana Mr. CMG, Mr. Darasa. Hata akae miaka 10 najua akija anakuja na vibe la kufa mtu na appreciate kile kitu ambacho anakifanya. Shout out to you Mr. CMG, Mr. Darasa, popote ulipo VIP Media inakukubali kinoma noma. Lakini na wewe mtazamaji wa VIP Media, kama kuna msanii basi unaamini oya, huyu mwamba akikaa hata miaka 10, akata miaka 5, akija anakuja kiume kweli. Shusha komenti yako hapo chini alafu sisi tunapita nayo. Ila hakikisha huyo mtu unamtaja ujue unamtaja mtu wa kweli, sio unazingua au vipi bwana? Shout out to you ambaye unafuatilia ukurasa wetu wa VIP Media, hakikisha basi umesha subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata yes, maburudani kama haya nini. Unajua vitu vingine unavipata VIP peke yake, sehemu nyingine huwezi kupata mikwaju kama hii. Shout out to you my man.